Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Make sure unatokea eneo la Mbagala za KM, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu. Unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti takuachia, yaani zawadi tosha.
Ni kweli.
Takuachia, naongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Nimefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo tunapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Miso hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe, dimbe, dimbe.
Yeah.
Hebu tutolee ufafanuzi dimbe ni nini?
Dimbe ni nini?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa ya aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao unaofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina leo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua ile utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Nenda kwako. Kwa ubunifu na kazi nzuri unayofanya.
Asante sana.
Lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Mekwisha eh? Mekwisha.
Bwana hujashukuru zawadi ya koti na kofia.
Ah. Bana umalizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde eh?
Upo tayari kwa dimbe?
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, ina
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi imepoa. Na tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Ah, mpaka nijifunze kwanza.
Na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Na Abdelhak Benchikha, ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sisi hapa tunamchukulia kawaida kawaida sana, lakini ndugu zangu, huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco. Kila Morocco ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Morocco wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu, wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu. Hasa sisi Simba Sports Club tunayo sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca. Ndugu zangu waandishi wa habari, naona Simba mpaka hivi sasa tuna alama 2 kwenye kundi letu. Wapo ambao wameshakata tamaa, lakini hii leo niwathibitishie tu ya kwamba Simba anakwenda robo finali tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira haya saa 7. Ninawathibitishia kwamba Simba anakwenda robo finali insha Allah. Kikosi tunacho cha kutupeleka robo finali, maandalizi tumeyafanya ya kutosha ya kutupeleka robo finali, na uwezo tunao wa kutupeleka robo finali, na safari yetu ya kwenda robo finali inaanzia tarehe 19 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe hiyo mnyama anaianza safari mpya ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini ili jambo litimie, liwe na ufasaha kwa 100%, ni lazima kila mwana Lunyas, ni lazima kila mwana Simba ahakikishe anafanya kila linalowezekana kuipeleka Simba robo finali. Na kazi kubwa ya kila mwana Simba ni kuhakikisha kwamba tarehe 19 anakwenda. Hebu jiulize tu, usipoenda uwanjani unamwachia nani siku hiyo aende uwanjani kwa niaba yako? Kila mwana Simba anao wajibu, anayo haki ya kwenda uwanjani. Wana Simba walitaka timu ifanyiwe mabadiliko, timu imefanyiwe mabadiliko, sasa timu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi wana Simba sasa kuiunga mkono timu yetu ili iende ikafanye vizuri siku hiyo. Twende robo finali, na insha Allah mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Maandalizi yote yako full full, na kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba anayo haki na wajibu ya kwenda uwanjani, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya mchezo wetu, hiyo siku Ni sisi Simba Sports Club, Jamhuri ya Simba Sports Club tunaitangaza kama ni nusu siku, ni siku ambayo kila mwana Simba anatakiwa kufanya kazi kwa nusu siku, ili ikifika saa 6 mwana Simba unafunga ofisi, unakwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yako. Na kila mwana Simba leo hii Alhamis amweleze kabisa bosi wake ya kwamba Jumanne nitakuja hapa na jezi yangu baada ya kazi saa 6 kamili na kwenda uwanjani kwenda kuipeleka Simba yangu robo fainali. Na kama bosi anakuwa mtata mtata, kwa sababu kuna mabosi wengine wa hivyo hivyo tu, kama bosi anakuwa mtata mtata, tuwasiliane, tumlegeze bosi wako, tuonge naye. Wanasimba siku hiyo twende kwa wingi uwanjani ili kila mwanasimba akatimize wajibu wake wa kuipeleka Simba robo finali. Na siku ya Jumanne tumeipa jina maalum, inaitwa Mnyama Tuesday half day. Mnyama Tuesday half day, yaani ni Jumanne ya mnyama alafu ni nusu siku, yaani kila mtu anatakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji hamasa kubwa ya kuhamasisha watu pakubwa ili Benjamin Mkapa ijae, tumeamua kuja na slogan maalum ambayo slogan hiyo itatengeneza morali kwa mashabiki, lakini vile vile itatengeneza morali kwa wachezaji wa Simba. Slogan yetu inasema haijakwisha mpaka ishe. It's not over until it's over. Haijakwisha mpaka ishe, manake ni kwamba Simba Sports Club robo fainali yetu itafahamika mpaka mwisho wa hatua ya makundi, ndiko ambapo tutakuwa na hatma ya kuzungumzia kuhusiana na robo fainali. Lakini hivi sasa tuna alama 2, lakini tunao uhakika wa kwenda robo fainali, na ndio maana nasema kwamba haijakwisha mpaka ishe. Utachagua lugha ya kuweka haijakwisha mpaka ishe, ama it's not over until it's over. Na nilikuwa naomba ndugu zangu wana Simba, hii ndio iwe slogan yetu. Kwa yule ambaye amekaa kinyonge nyonge, umwambia kwamba haijakwisha mpaka ishe, twende Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, tunakusudia kufanya hamasa kama ilivyo kawaida yetu, na hamasa yetu ni ile ile ya mtaa kwa mtaa, pori kwa pori, tawi kwa tawi. Na safari hii tunawapa kazi maalum wenye viti wa matawi kuhakikisha kwamba kila tawi la Dar es Salaam, kila tawi la Pwani, kila tawi la Moshi, la Kilimanjaro, kila tawi la Arusha, la Mbeya, la Mwanza, mwenyekiti anayo kazi na wajibu wa kumshawishi na kumtembelea personale shabiki wa tawi lake na kumhamasisha kwenda uwanjani. Na wanachama na matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza gari lao kwa mashabiki wasiopungua 25, kwa maana ya kosta moja, wakanunua tiketi zao, watapewa gate pass ya bure ya kuingia uwanjani, kwa maana ya car gate pass. Narudia tena, matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza kosta wa mwanzo watapewa car gate pass, kibali maalum cha kibali maalum gari lao kuingia uwanjani. Matawi 50 ya mwanzo. Kama tawi litajaza magari matatu, yote matatu watapewa kibali maalum gari yao iingie uwanjani. Na kwenye upande huo tunazo tiketi maalum zinazoitwa executive ticket, maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya maofisi na kwa ajili ya matawi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji executive tickets, wanachopaswa kufanya ni kuja makao makuu ya Simba Sports Club Oyster Bay, watamkuta mtu wa N-card pale, atawauzia tiketi wanazohitaji, na baada hapo watakabidhiwa car gate pass kuanzia 20. Na hapa ni kwa matawi, Ni kwa ofisi, ni kwa kampuni, ni kwa makundi ama mtaa tu, mmejikusanya mashabiki 20, mnakuja pale mnanunua tiketi zenu, mnapewa na kaa gate pass, mnaingia kibosi uwanjani na kwenda kumuona mnyama anafanya mambo yake. Kwa hiyo executive ticket zipo kwa wale wote ambao wanahitaji, lakini executive ticket tumeiweka vile vile maalum kwa sababu Jumanne ni siku ya kazi. Kwa hiyo watu wengi watakuja uwanjani wakitokea makazini. Maana yake ni kwamba katika kampuni yenu, katika ofisi yenu, mtanunua tiketi zenu hapo hapo ofisini, na baada ya hapo mtatafuta usafiri wenu, tutawaletea kibali, mtaondokea ofisini, mnakwenda Benjamin Mkapa kwenda kumuona mnyama. Na wale wote ambao watanunua executive tickets watakuwa na siti zao maalum za kukaa na kumuona mnyama. Siku ya mchezo tarehe 19, jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamoshi moshi masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Makitalima utaongoza watu wachanganyikiwe. Sawa bana, eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili ya huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anayeweza kulia alie, anayeweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba aimbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Makitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club. Na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.